Atakapokuwa tayari kuingia ndani ya ukumbi na baadaye watakapokuwa tayari kuyatangaza matokeo hayo. Nikujuze kwamba uwe tayari kusikiliza matangazo haya ya moja kwa moja kutoka hapa mjini Dodoma, nje katika ukumbi huu wa Dodoma Convention Center. Mtazamaji, hali katika mji wa Dodoma ni shwari kabisa. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi hapo jana alizungumza kwamba watu au wajumbe ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi waachane na makundi na baadaye wawe nguvu moja ambayo chama chao Chama cha Mapinduzi kitasimama imara na kuwa chama bora hapa Tanzania. Tumemsikia Mheshimiwa mwenyekiti wa chama hiki akiwaomba Watanzania wana CCM wale ambao hawakujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura kwenda kujiandikisha ili wawe na fursa ya kuchagua kiongozi ambaye wanamtaka, kiongozi ambaye atawaletea maendeleo, kiongozi ambaye atakuwa ni bora katika Tanzania hii. Naam, tutegemee basi mazuri katika mkutano huu wa pili wa Chama cha Mapinduzi ambao leo ni siku ya pili. Jana ulikuwa ni siku ya mwanzo ambao ulifunguliwa mkutano rasmi, lakini leo basi ni siku ya pili ambapo tunategemea kusikia matokeo mazuri kupitia hiki Chama cha Mapinduzi. Uliwaona Dr. Asha Rose Migiro, Dr. John Magufuli, Dr. Amina Salum Ali ambao walijinadi na wamebahatika kupata fursa ya kuwa watatu hao wameingia. Kulikuwa kuna kundi kubwa tu la watu 38 ambao wao wamepata fursa ya wajumbe kuwachagua na kuingia katika nafasi hiyo, na pia tukisubiri nafasi moja tu ambayo inategemewa kutangazwa muda mfupi. Nilikuambia matangazo haya yanatoka moja kwa moja mjini Dodoma, nje katika viwanja vya Dodoma Convention Center. Tutakuwa na watangazaji wengine. Mimi ni Amina Mohamed Mkombe, lakini pia tutakuwa tuna Ramadhani Mpenda, ni mtangazaji kutoka TBC, Amina Molel kutoka TBC, Ana Mwasioke kutoka TBC, Victoria Patten kutoka TBC, lakini pia na dada yetu mpendwa ambaye ni dada yetu Shida Masamba. Mtazamaji, na kupeleka ndani katika ukumbi huu wa Dodoma Convention Center, tutakutana na Ana Mwasioke ambaye naye atakuelezea hali iliyokuwa katika ukumbi huu wa Dodoma. Ana Mwasioke, kama unanipata huko ndani ya ukumbi wa Dodoma Convention Center, natumai upokee matangazo haya kuendelea na kilichojiri humo ndani katika ukumbi. Kwako Ana Mwasioke.
Ukumbi wa Dodoma Convention Center ambapo unafanyika mkutano mkuu wa CCM Taifa, mkutano ambao kazi kubwa hasa ni moja ambayo ni kupata jina la mgombea mmoja ambaye alikuwa anawania nafasi ya urais ya kupata ridhaa ya Chama cha Mapinduzi ya kuwania urais, mmoja kati ya watatu ambao jana walipata dakika 15 kila mmoja wao ya kujinadi ili wapate ridhaa ya wajumbe wa mkutano huu kuwachagua waweze kupata nafasi ya kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika kuwania urais. Hapa katika ukumbi huu wajumbe tayari wameanza kuingia kama ambavyo mtazamaji unaweza ukaona ZBC pamoja na TBC1 tukikurushia matangazo haya moja kwa moja. Nakutana na mmoja wa wajumbe hapa, atajitambulisha mwenyewe majina yake na kisha atatuambia kuhusiana na mwenendo tu wa uchaguzi na hali ya demokrasia kwa ujumla.
Naitwa George Malima Lubeleje, ni mbunge mstaafu na mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa toka wilaya ya Mpwapwa.
Labda utuambie tu kuhusiana na mwenendo mzima wa uchaguzi na namna zoezi lilivyofanyika jana na hali ya demokrasia tu kwa ujumla.
Kwanza nikipongeze sana chama changu cha Mapinduzi. Kwa kweli hapa imeonyesha demokrasia, kwa sababu waliogombea ni karibu 42, lakini wanne hawakurudisha fomu. Wale 38 mchakato umeanzia kwenye secretariat, kamati kuu. Jana tumekaa kwenye halmashauri kuu ya taifa na katika yale majina matano ambayo tumeletewa na kamati kuu, sisi wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa tulipiga kura tukapata majina matatu ya Dr. John Pombe Magufuli, Amina Salim pamoja na Dr. Rose Asha Migiro. Na jana katika mkutano mkuu kwa kweli wale watatu wote walijieleza vizuri, lakini demokrasia itapita. Kwa hiyo wajumbe walipiga kura na sasa tunasubiri majibu, nani atakuwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Taifa.
Kwa ujumla tu labda matarajio ni nini?
Matarajio yetu, nani atakuwa rais wetu?
Hapana. Matarajio tu yani kwa ujumla katika hili zoezi zima na mara atakaye pata nafasi ya kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi atakapopatikana.
Asante. Matarajio yetu ni kwamba Jana watu walikuwa na wasiwasi, lakini mimi nakishukuru sana chama changu kwa sababu Chama cha Mapinduzi kina demokrasia, ni kina utaratibu mzuri sana ndani ya chama. Kwa hiyo naomba wananchi waondoe hofu. Kiongozi au rais atakayeteuliwa na chama cha kusimama kugombea kwa jana Chama cha Mapinduzi, mimi nina hakika kabisa tutashinda uchaguzi na atakuwa rais mzuri sana, hata wapinzani hawawezi kushinda.
Naam, shukrani sana mtazamaji wa TBC1, bado tunaendelea na mazungumzo na wajumbe mbalimbali ambao wapo katika huu mkutano mkuu wa CCM Taifa kuzungumzia suala kubwa hasa ambalo ni uchaguzi ambao utafanyika wa kupata mjumbe mmoja ambaye atawania urais kupitia CCM na atapeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Nakutana na mjumbe mwingine hapa, tafadhali jitambulishe kwa majina yako na kisha utuambie tu mwenendo wa uchaguzi kwa ujumla.
Okay, mimi naitwa Glorious Bernard Luoga, ni mjumbe wa NEC toka Songea Vijijini, lakini pia ni mkuu wa wilaya ya Tarime. Kwa kweli mwenendo wa uchaguzi nimeupenda sana na nimekuja kuupenda zaidi dakika za mwisho ambapo hata wale walioingia tatu bora ni watu ambao hawakuwahi kusikika wakipita pita huko mitaani kufanya mambo ambayo yanakiuka taratibu na kanuni. Ni watu ambao hauwezi ukampata mtu akakuonyesha waliwahi kumpatia hata shilingi 10,000. Kwa hivyo lile limenifurahisha, tumepata watu safi kwa tatu bora, na nina imani katika ile tatu bora tutapata rais safi ambaye ni msafi atakayeweza kuongoza nchi.
Na shukrani sana mtazamaji wa TBC1, bado tunaendelea kufanya mazungumzo.